Bunge la Tongaren wameshangazwa na tukio ambapo ng'ombe anayekaribia kuzaa kukatakatwa na watu wasiojulikana na kumtoa ndama tumboni na baadaye kutoweka na kichwa cha ng'ombe huyo pamoja na mguu mmoja wa nyuma na mbele. Kulingana na Martha Nyongesa ambaye ni mwenye ng'ombe huyo, ni kuwa familia walikuwa wanatarajia afueni ya lishe bora kabla ya kutamaushwa na tukio hili la unyama. Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la visa vya wizi na mauaji ya kiholela, wakieleza au wakielekeza lawama kwa maafisa wa kituo cha polisi cha Mukuyuni kwa kuzembea kazini.
Nimefeel uchungu sana, ng'ombe yangu ilikuwa karibu inazaa hii mwezi ikiendelea kuisha, ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa. Wametoamo ndama, wameiweka kando katikati ya barabara. Wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu na wameacha ng'ombe hapo. Hiyo kitendo imeniumiza. Nilikuwa karibu napata maziwa, nikamweko maziwa, lakini huyo mtu amenimaliza kabisa. Nimefeel uchungu sana.
Ni huzuni. Nilipea wao watoto wangu hii ng'ombe akiizae wachukua kunywe maziwa, wenyewe hawajiwezi, ni watu wa kutafuta tafuta tu. Hasa hata huyo mtu mwenye alifanya hiyo kitendo kweli, kama Mungu anasikia malilio, apatikanie kwengine.
Kila wakati vitu vinaibwa, nyumba zinatolewa madirisha, zinabomolewa milango, hatujui ni watoto vijana ama ni watu gani. Mambo inatendeka hapa na pale. Ukitembea njiani unakuwa tuna uoga. Unapotuma mtoto hata mahali unakuwa na uoga, unasema ya kwamba watashika mtoto hata waue. Hakika serikali itusaidie mahali hapa. Na serikali ya Mukuyuni mmelala, muamke chini mjue ya kwamba kuna mambo yenye inatendeka huku nje.
Raping imekuwa nyingi, wenye wanafuta bangi kwa hii barabara ni wengi, na sisi watoto wetu wasichana wanaamka mapema wanaenda shule, watusaidie.
Isipokuwa kitu yenye nimeona ni maajabu. Haki mwenye alifanya hiyo ng'ombe, hata akikupata wewe hata matumbo kangali kweli.
Hata hao watu wenye walitendea hii ng'ombe inaonekana hawana wanawake walirepu hata hii ng'ombe.